Je, wewe umeokoka? Ama unaishi tu maisha yako, unaishi vile unataka, unasema haijalishi, uangalii maisha ya kesho. Wewe umezaliwa dunia hiyo ukajikuta hapa, na ujue ya kwamba siku moja utakufa, na ukifa utaenda wapi? Neno la Mungu linasema tumeachiliwa tu kufa mara, mara moja, baada ya hapo hukumu. Je, siku utakufa, hukumu yako itakuwa vipi? Sikiliza na ujiulize swali. Sasa hivi wewe maisha yako ni vipi? Maisha yako ni maisha nzuri au ni maisha mbaya? Wewe unaelewa Mungu na mpango wa Mungu kwa ajili yako? Unaelewa? Sikiliza sasa nikwambie. Yesu Kristo alikuja duniani ili sisi tuweze kujua Mungu, ili sisi tuweze kuokolewa katika dhambi, katika dunia hii ya dhambi. Akakufa msalabani, damu yake ilikuwa kwa ajili yetu iweze kutufuta dhambi. Bora tuwe na imani kwake. Wewe vipi, imani unayo kwa Yesu? Kama una imani, pokea imani sasa kwa Yesu. Hiyo ndio njia peke yake, hiyo ndio kweli peke yake, na hiyo peke yake ndio itakuokoa kwa mwili wa dhambi. Mandugu zangu wapendwa katika Bwana, Mungu anatuita tuwe watu wa heshima, watu tunatenda haki, watu tumejaa na utakatifu, sababu neno la Mungu ambao ametuachia sisi inatuosha, inatusafisha, inatuelekeza. Sikiliza sasa, kama uko kanisani lakini bado maisha yako ni ya dhambi, maisha yako ukirudi nyumbani unasahau ni ya Mungu, elewa sasa ya kwamba Mungu hapendi dhambi. Akaambia Musa, mimi ni mtakatifu nanyi wewe watakatifu. Kwa hiyo wewe kama umeenda kanisani, enda kanisani ufundishwe njia ya Mungu na neno la Mungu ikuoshe katika dhambi, uweze kupata haki ya ufalme wa mbinguni na uweze kupata utakatifu kupitia neno la Mungu na rehema zake, na kusamewa dhambi kupitia damu ya Yesu. Siku ya leo nawaelekeza nyote, mrudi katika neno la Mungu, msome Biblia, muelewe neno la Mungu na hitaji ya Mungu kwetu. Tuwe wanyenyekevu, tuwe watu wa kuelewa neno, tuwe watu wa kukaa katika ahadi za Mungu. Nawapenda sana Wakristo na wale wote ambao hawajaokoka, nawaambia ya kwamba muokoke. Chukua hatua sasa ya imani na okoke. Maisha unayo leo lakini kesho hauna. Utaenda wapi ndugu yangu? Utaenda wapi? Jana msima alipakuthamani kuenda. Jana mimalipa hatari sana. Wengine sasa hivi wanaomba hata dakika mbili tu waweze kutubu dhambi na waamini Mungu, lakini hawana. Lakini wewe leo una maisha ya kuishi hapa. Maisha yako unaishieje? Maisha yako unaishi vipi? Ni maisha ya kutupatupa tu, unadharau, unakaa vile unavyotaka, unalewa, unapati, unafanya usherati, unadanganya, unaona uchawi na vitu vyote ambazo ni za dunia hii. Zinakuharibia nafsi na zinakuharibia nafasi yako ya kupata wokovu. Chukua hatua leo ya imani na uweze ukaokoka. Ombe Yesu Kristo akubadilishe, uwe mtu mzuri, mtu umesafishwa kwa damu yake, mtu una imani kwa neno la Mungu, mtu ambao ana imani ya kwamba Yesu akirudi naye atakuwa na nafasi kwa ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio jumbe yangu. Nyinyi wapendwa, endeleeni katika Bwana kwa amani, na yeye atakuwa pamoja na nyinyi. Shalom.